Istiqama TV, elimu na uchamungu.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Allah anasema wa idh qala Isa ibn Maryam. Nipaona eh? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu ninyi. Musaddiqan lima baina yadayya, nimeyakubali yote yale ambayo yaliyotangulia kabla yangu mimi, mina Taurati, kuanzia yale yaliyomo ndani ya Taurati, wa mubashiran birasuli min ba'di ismuhu Ahmadan, na nakupeni habari kwamba atakuja mtume baada yangu, mtume huyu jina lake atakuwa akiitwa ni Ahmad. Eleka vizuri, eleka vizuri. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia baada ya Waarabu kufikiwa na Muhammad na wakaelezwa taratibu ya dini, Qur'an inasemaje, Mungu anataka nini. Anasema falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Walipofikiwa na ubainifu sasa wa Qur'ani, mtume walimtaka aje, amekuja.
Kwanza wamempinga, lakini pia kitabu ambacho alichokuja nacho baadhi yao wakakataa, wakasema hadha sihru mubin, huu ni uchawi mkubwa sana. Eleka vizuri. Wakasema Waarabu kwamba Qur'ani ni uchawi mkubwa sana. Kwa baadhi yao waliifuata Qur'ani, baadhi yao walikanusha Qur'ani. Baadhi yao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, baadhi yao walipinga mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kitabu ambacho kilicholetewa fiha kutubun qayyima, ndani yake mna habari za kweli. Tuulizane, ndani ya Qur'ani kuna habari za kweli, za uongo? Na Qur'ani inasema fiha kutubun qayyima, ndani ya Qur'ani mna habari za kweli. Akasema wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na hawakutofautiana, hawakufarikiana wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa walikhtilafiana pale ambapo walipofikiwa na Qur'ani ya wazi. Kitabu ambacho ndani yake kina hakina tofauti, kitabu ambacho ndani yake kina wazi, kinaeleza yaliyopita, kinaeleza ya sasa na kinaeleza ya yajayo. Baada ya hapo baadhi yao wakakhtilafiana, wapo ambao waliamini Qur'ani, wapo ambao walipinga Qur'ani. Naeleweka vizuri? Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, hawakukhtilafiana wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa walikhtilafiana pale ambapo Qur'ani imekuja ikaweka wazi mwongozo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yao wakaukubali, baadhi yao wakapinga. Na baada ya kukubali baadhi na kukataa baadhi, hapa katika makundi wakapatikana makafiri na waumini. Waislamu tupo wote. Lakini kubwa ambalo walioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an inasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa jingine bali waliamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wamtakasie Mungu dini yake. Hunafaa, waachane na ukafiri, waachane na upotovu. Wayuqimu salata wayutu zakata, na wasimamishe swala na watoe zaka. Allah anasema wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini ya sawa. Hapo ikaingia khilafu, khilafu kaingia kwanza ya kumkubali Mungu mmoja.
Lakini pili, kuikubali kwa Qur'ani kwamba ni maneno ya Mungu. Baadhi yao wakasema Qur'ani ni uchawi. Sawa eh? Baadhi yao wakasema Qur'ani ni uchawi. Kwa hiyo wakapinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waliamriwa jambo kubwa zuri la kheri, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Hawakuamrishwa kingine bali waliamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamtakasie Mungu dini yake. Na ndio maana juzi kuja maswali make aya hizi, Qur'ani hii ikateremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani hii haizungumzi makafiri wa Maka tu, hapana. Hata makafiri wa Mwanza kama wanakana Qur'ani, wanamkana Mungu, kundi lao ni hili, wao na makafiri wa Maka sehemu yao ni hii. Hapo nimeleka vizuri. Asije mtu akatoka hapa akasema kwamba maneno haya wanaambiwa makafiri wa Maka. Hapana. Hata kafiri wa Mwanza pia kama anampinga Mungu, anaikataa Qur'ani ya Mungu, basi yeye na wale hawapishani. Na Qur'ani inapozungumzwa kuna masala kitaalamu kidogo. Kuna kitu kinachoitwa dhikrul khasu liiradatil kulli. Kinaweza kazungumzwa kitu fulani, lakini makusudio ni vitu vingi. Na kuna dhikrul kulli wa iradatul khasu. Qur'ani ni msitu. Qur'ani ina falsafa kubwa sana, na ukifasiri Qur'ani uelewe, lakini pia lugha uwe nayo. Asije mtu akafikiria kwamba Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anawaeleza makafiri wa Maka na hivi, sisi hatuhusiki, hatumu. Hapana. Hata kafiri wa Morogoro, kafiri wa Dar es Salaam, kama anamuasi Mungu na anayafanya sawa na yale waliofanya wale wanayozungumza ndani ya Qur'ani, hesabu yao ni moja. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Kuna watu pia leo Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, wapo watu pia wanafahamu kwamba kuswali ni amri ya Mungu, lakini hawaswali. Kweli si kweli? Kwenao wanazungumzwa hapa. Na ikiwezekana maswali kwa mengi sikuchambua sana, sasa naingia ndani sasa kuyafuta ile maswali. Kuna watu wanafikiria kwamba Mungu ataeleza kwanza, labda Mungu atazungumzia makafiri wa Maka, azungumzie na wa Mwanza, azungumzie na wa Mtwara. Akizungumza makafiri anazungumza makafiri. Kwa hiyo awe Maka, awe Morogoro, awe Arusha, mradi nani? Kafiri. Naye anakuwa yumo katika khitabu hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vizuri Waislamu eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha swala na watu wakaipinga swala, lakini pia hata kwetu wapo watu pia hawataki kuswali. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza basi anazungumza kwa jamu.
Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hakika wale ambao waliompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa watu wa ahlul kitab, lakini pia miongoni mwa washirikina. Allah asema fi nari jahannama, makazi yao ni katika moto wa Jahannam, khalidina fiha, wataishi humo. Kwa hiyo awe ni kafiri wa Maka, awe ni kafiri wa Mtwara, awe ni kafiri wa Ukerewe, midhali amepinga maelekezo ya Mungu, fi nari jahannama khalidina fiha, hawana makazi mengine bali makazi yao ndani ya moto wa Jahannam, na Allah anasema wataishi humo kwa muda mrefu sana. Naeleweka vizuri? Kwa nini Allah anasema ulaika hum sharrul baria, watu hao ni watu wabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu waliokosa adabu mbele ya Mungu. Mungu anatoa agizo afu hamtekelezi. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo na kusudio, lengo la madhumuni wanadamu na majini kuletwa katika ardhi hii, Allah anasema illa liya'budun, lengo mniabudu. Wewe unapinga amri, maelekezo ya Mungu, alafu Mungu akuache salama? Hii itakuwa si sawa. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa watu wa ahlul kitab wal mushrikina, na washirikina wa Maka na Morogoro na popote pale duniani, fi nari jahannama, wataishi katika moto milele, khalidina fiha ulaika hum sharru baria, kwa sababu wao ni watu wabaya waovu, wamekengeuka amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, na wakayafanya matendo mazuri, wakaswali, wakatoa zaka, wakatoa sadaka, wakafunga, wakasaidia mayatima na maskini, wakawasaidia wazee wasiojiweza, wakatoa bila kusimbulia. Allah anasema ulaika hum khairul baria, hao ni watu wema sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu akiwa na tabia ya kutoa, kuswali, kusaidia watu, kama unajua Qur'ani, kufundisha watu Qur'ani, kufundisha watu dini, ya ladhina amanu wa amilu salihat, kufundisha dini pia ni katika jambo jema. Kufundisha watu dini ni katika jambo jema. Usiwe kiongozi umekaa kama kiongozi tu ufundishe watu, ni makosa. Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora miongoni mwenu yule ambaye anajifundisha ilmu, lakini pia ilmu ile anaifundisha kwa wengine. Kama wewe unajua ukashindwa kufundisha watu, basi nafasi ya ubakhili na wewe pia umo. Kuwanyima watu ilmu ni sehemu ya ubakhili pia. Ndio sawa? Alladhina amanu wa amilu salihat, Hakika wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatenda matendo mazuri, ulaika hum khairul baria. Allah anasema hao ni watu wema sana mbele yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao watakayolipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jannatun adnin, ni pepo yenye neema kubwa sana. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo chini yake hupita mito, mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya asali. Anasema khalidina fiha abadan, wataishi humo milele. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaridhia waishi peponi. Waradhu anhu, lakini pia na wao wataridhia kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malipo mazuri na mema ambayo Mungu atakayowalipa. Allah anasema dhalika liman khashiya rabba, dhalika liman khashiya rabba, malipo haya mazuri na neema kama hizi za pepo na mahurul ain na kadhalika.